Sofia Abdalla ambaye ni mama wa watoto watatu ni mwanamke mwenye ulemavu wa mguu. Yeye ni mwendesha bajaji au tuktuk, kazi aliyojifunza miaka 2 iliyopita. Kila alfajiri yupo katika pilika pilika za kusaka riziki.
Hasa kwetu sisi walemavu inakuwa ngumu kupata kazi. Unaweza ukaenda sehemu akakuangalia akasema wewe unaweza ukafanya kazi. Unaona sasa ujiongeze vipi ili na wewe uweze kupata riziki? Inabidi ufanye kila jitihada. Hivi mimi nikijifunza kitu hichi, je, siwezi kukifanya? Na kweli Mungu kanipa ulemavu wa mguu, lakini akili zangu zinafanya kazi za kufikiri na kutafakari. Kaamua kujifunza bajaji, niko barabarani kama kawaida.
Kipato chake si cha kuridhisha sana, kwani amekodisha bajaji hiyo. Anapata wastani wa dola 20 za Marekani kwa siku.
Sio kusema naweza nikatatua matatizo yote, kwa sababu chombo sio cha kwangu rasmi. Chombo ni cha kufanyia kazi. Kwa hiyo inabidi nipeleke hesabu na mimi nipate riziki ya kula, na hicho hicho kidogo nazungusha, tunafanya mchezo wa kupeana. Unapoipata hela kidogo, afadhali nalipa ada ya mwanangu, siku zinaenda.
Miundombinu isiyo rafiki kwa walemavu, wingi wa magari na vyombo vingine barabarani ni baadhi tu ya changamoto anazokumbana nazo kila siku.
Sasa hivi hali halisi, bajaji kwanza ziko nyingi na magari nao yako mengi. Kwa hiyo ndio hivyo tunagawana, ila unachokipata lazima ushukuru.
Sofia Abdalla pia ni mpenzi mkubwa wa mchezo wa mpira wa kikapu. Yeye hushirikiana na walemavu wenzake michezoni kila anapopata nafasi, jambo linalomsahaulisha mahangaiko ya kila siku ya kimaisha. Hakika ulemavu si mwisho wa kutafuta riziki.